Nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana kwa sababu amekuwa ni rafiki yangu. Anaitwa Dr. Peter Mitimingi. Siku alipotunukiwa udaktari tulitunukiwa pamoja, na ndiye mtu mimi nimetumika miaka yote, nilikuwa sisafiri kwenda nchi za nje hasa Marekani, lakini ndiye aliyenishawishi na kunitafutia mwaliko na kunipeleka Marekani. Sasa karibu kila mwaka naenda Marekani mara mbili mara tatu. Yeye ndiye aliyekuwa mwanzo kabisa wa kunipeleka Marekani. Kwa hiyo ni rafiki ambaye alikuwa ni wa maana sana sana katika maisha yangu. Nimeguswa sana na nimeumia sana.
Jambo gani ambalo hautalisahau kutoka kwa mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi?
Ni umahiri wake na neema kubwa aliyoipewa na Mungu katika kufundisha, lakini na upendo wake mkubwa hasa kwangu. Amekuwa rafiki yangu binafsi na wa kanisa letu, jamii ya Wakristo duniani kote, hasa wanaozungumza Kiswahili hawatamsahau.
Unawaambiaje washirika wake, lakini pia sambamba na viongozi ambao wamepitia mikononi mwa Dr. Peter Mitimingi, wachungaji, mitume, watumishi mbalimbali, una neno gani kwao?
Yeye ni mwalimu, amezaa watoto wengi sana wa kiroho kwa mafundisho. Mafundisho aliyoachia yanatosha kabisa kuwafanya waendelee mbele na kusimama. Ninaamini huduma itaendelea kwa sababu ni mwalimu, amefundisha masomo mengi ya uongozi, masomo mengi ya Biblia. Wajipe moyo mkuu na waendelee mbele.
Amina. Mungu akubariki sana. Pole na msiba.
Asante sana, nashukuru.